Waziri wa Elimu Julius Migos amekanusha madai kuwa serikali haijajiandaa vyema kushughulikia wanafunzi walio chini ya mfumo mpya wa elimu CBC. Akizungumza katika kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini siku ya Jumatatu alipokuwa akikagua ujenzi wa madarasa mapya, Migos aliwahakikishia wazazi mpito wa asilimia 100 kutoka shule za msingi hadi za Junia Sekondari. Aidha alisema kuwa Wizara ya Elimu imejenga madarasa 13,500 kati ya 16,000 yanayodhamiriwa ili kufanikisha mpito huo. Timothy Kipnusu anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Shule zimefunguliwa leo kwa muhula wa kwanza kwa mwaka huu wa masomo. Uchunguzi uliofanywa katika shule kadhaa ulionyesha kuwa katika baadhi ya shule kuna madarasa machache.
Open.
Hata hivyo, waziri wa elimu Julius Migos alipokuwa katika ziara ya ukaguzi katika kaunti ya Kajiado alitetea jinsi serikali inavyoshughulikia mpito wa wanafunzi kutoka shule ya msingi hadi ya Junia Secondary.
The transition is smooth, and where there are challenges, we all of our field officers are actually out today to ensure that where there is a challenge, it is escalated and a solution is found, including where we are merging classes of the lower grades so that the grade 9 are not affected.
The issue of desk is a problem because they were not factored in. Na nafikiri hiyo ni muhimu tukifanya supplementary budget, we budget for lockers ili kila mtoto apate loka yake, kwa sababu kuambia mzazi arudi kwa mfuko huenda itakuwa ni shida na uwezo wao.
Waziri huyo alisema zaidi ya walimu 76,000 wa Junia Sekondari wametumwa kote nchini ili kuhakikisha masomo yanaendelea vizuri, huku wizara hiyo ikiwashirikisha walimu wa shule za msingi ili kuziba pengo katika madarasa ya Junia Sekondari iwapo kutakuwa na lolote.
The teachers have also been availed. We've done almost 76,000 teachers for JSS, and in areas where they are not enough, there is an amalgamation of the primary teachers who are being moved up to teach the JSS classes depending on their competencies.
Wakati huo waziri Ogamba aliwaonya walimu wakuu dhidi ya kuwarudisha wanafunzi nyumbani kwa kukosa sare za shule. Wakati huo huo, katibu mkuu wa elimu ya msingi Dr. Belio Kipsang, ambaye alizuru shule mbalimbali katika jiji la Nairobi, alisema kundi la mashirika mbalimbali litabuniwa hivi karibuni kutathmini mahitaji ya miundombinu katika shule zote ili kuhakikisha hakuna msongamano wa wanafunzi.
At the end of this exercise of settling down our grade 9, we shall again have another multi-agency team who will be doing an assessment of infrastructure requirements in our schools, so that we don't only finish grade 9 and then again in a short while we are having other challenges in congestion in the lower classes.
Baadhi ya walimu na wazazi hata hivyo wameitaka serikali kuongeza kasi ili kuhakikisha masomo hayalemazwi kutokana na kukosekana kwa mahitaji ya msingi ya miundombinu shuleni.
Especially kama wazazi, watoto wakikuja shule wanapata facilities, they are already there. But this is a good step and we really, really appreciate. The government is also doing something good, yeah, because of funding all this.
Kujenga madarasa pasipo na madawati, na pia walimu wapate kuajiriwa kwa wingi ili wanafunzi wapate kunufaika.
We are also excited for new classrooms. Well, the block is not complete, but through the government and especially through the national government CDF Westlands, we received a block, a 10 classroom block that is coming up and will be nearing completion towards the end of the month.
Huku serikali ikishuhudia kuanzishwa kwa masomo kwa wanafunzi wa gredi ya 9 kote nchini, Wizara ya Elimu imeshikilia msimamo kwamba itahakikisha kwamba changamoto ambazo huenda zitashuhudiwa kama ukosefu wa madawati na miundo msingi inashughulikiwa haraka iwezekanavyo. Timothy Kipnusu, Darubini, Nairobi.